Ukiwa kwenye maombi ya mfungo, kuna haya mambo manne ambayo nitaelezea hapa. Usije ukadiriki kuyafanya, kwa sababu yenyewe yana uwezo kabisa wa kukunyang'anya uhalali wako wa maombi. Watu wengi wamekuwa wakiomba, wanafunga vizuri, lakini hawaoni matokeo. Yamkini ni hizi sababu ambazo nazielezea zimekuwa ni kikwazo muda mrefu na haujajua. Kwa wewe mtu ambaye umekuwa ni mfungaji mara kwa mara, naomba nikupatie maarifa haya, yatakusaidia zaidi kuleta matokeo kwenye maombi yako. Kitu cha kwanza, unapokuwa umefunga, usianze mfungo wako bila kusamehe watu, kuachilia watu. Watu wengi sana huwa wanaenda mbele za Mungu, wanaomba toba na rehema. Ni sawa. Lakini formula ikoje? Kama ukiingia kwenye maombi ya mfungo, alafu kuna watu umewabeba moyoni mwako, I'm telling you, ni sawa na kujishindisha njaa na kutafuta vidonda vya tumbo, au ni sawa tu na mtu yule ambaye anapunguza mwili wake usinenepe sana. Kwa sababu kitabu cha Marko sura ile ya 11 mstari wa 25, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo kufunga na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kumbe formula ni moja. Unaweza ukawa unaomba rehema, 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 ila kuna mtu hautaki kumsamehe, inamaanisha Mungu na wewe hawezi kukusamehe makosa yako, japo unajifariji umesamehewa. Na cha pili, Mungu akiwa hajakusamehe makosa yako, hata mfungo wako na maombi yako ni makelele masikioni pa Bwana. Haijalishi watu wamekutenda ubaya kiasi gani, wamekutukana, wamekuumiza, ila ukiwa unaingia kwenye mfungo, hakikisha wale watu unawasamehe, unawaachilia. Namba 2, usijisazie chakula. Maana Isaya ile sura ya 58 mstari wa 7, Isaya anatuambia swaumu uliochagua ni hii, kuwagawia wenye njaa chakula chako. Hasa unakuta mtu umeingia kwenye kufunga, asubuhi wenzio wanakunywa chai na miogo, wanasema niwekeeni miogo yangu hiyo nitakula jioni. Mchana wamepika kaugali na dagaa, unaambia nitunzieni hao dagaa na mimi nitakula. Wenzio wamenunua kandizi, unawaambia na ako kandizi niwekeeni na mimi nitakula. Hiyo sio aina ya kufunga, utakuwa unajishindisha njaa. Waache wale, alafu majira yako ya kufuturu yakifika, kuna namna Mungu atakutendea. Ukiwa unajilimbikizia chakula toka asubuhi, wenzio wanapotaka kunywa chai na wanataka, unakuwa umeipatia imani yako uhakika wa kufuturu kuliko udhihirisho wa Mungu kwako, kwa sababu akili yako itakuwa inahesabu masaa ya kufuturu kuliko kumpatia Bwana hayo masaa ili azungumze na wewe. Namba 3, usishiriki tendo la ndoa hata kama upo kwenye ndoa. Kitabu kile cha Kutoka 19:14, Musa akatelemka mlimani, akawaendea watu, akawatakasa na kuwaambia wafue nguo zao. Ule mstari wa 15 ukisoma Biblia inasema, akawaambia watu, muwe tayari siku tatu, msimkaribie mwanamke. Namaanisha wasishiriki tendo la ndoa kwa hizo siku. Ilikuwa ni mfungo. Unaposema kufunga, maana yake ni kuutisha mwili wako. Unaposhiriki tendo la ndoa, unakuwa umeuleta mwili juu ya roho, unakuwa na nguvu zaidi ya roho. Kitu cha ziada ambacho unaweza ukawa ukifahamu, unaposhiriki tendo la ndoa ni mlango kamili ambao adui anaweza akautumia kufifisha nguvu zako za maombi, hususan kama mtu unayeshiriki naye tendo la ndoa akawa yeye hajasimama vizuri kwenye mambo ya Kristo, kwa sababu tendo la ndoa limebeba hatua zote za ibada. Labda nikupe mfano huu. Uko kwenye maombi ya kufunga sawa, lakini nafika mnashiriki tendo la ndoa, mnaanza kuromance. Ushauri wangu wa bure kabisa, kama unaweza kufikia hatua ya kuromance, ni aheri tu kabisa unywe togwa ijulikane moja, au utumie tu juisi ya embe kabisa ijulikane tu kwamba unatumia vimiminika, kwa sababu unakuwa hujafunga. Na tendo la ndoa lina uwezo kabisa wa kuiruhusu roho inayokushambulia ikapita ikaingia kwako. Narudia tena, tendo la ndoa lina uwezo wa kusababisha zile mbegu zinapoingia ndani ya mwili wako au zinapokutana na mwili wako ikafanyika kuwa ni silaha na ikakushambulia wewe kulingana na nguvu ya maombi ambayo uliwekeza kwenye ulimwengu wa roho. Namba 4, usifunge kwa kujionyesha. Kufunga ni siri yako, ni faragha, unaenda mbele za Mungu. Labda mnaweza mkashirikishana kama mna maombi ya kufunga kwa kikundi.
Lakini Mathayo ukisoma ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka chini utaona kabisa Biblia inatuelekeza jinsi ya kufunga, jinsi ya kuomba. Lazima mtu ujifungie chumbani mwako. Usijifanye mdomo wako kupauka sana. Kuna watu huwa wakiingia kwenye kufunga unakuta anabadilisha na sauti ili aonekane amefunga. Wengine wanajilegeza ili mradi waonekane kwamba kweli wao watu wamefunga, walikuwa kwenye maombi makali sana. Hapana, unapokuwa umefunga, ili funga yako iwe na nguvu, hata ulimwengu wa roho ujue kwamba mtu huyu amedhamiria, mtu huyu ana ufahamu, mtu huyu anajielewa, anajitambua. Ni pale ambapo unakuwa umefunga lakini bado unajitia nguvu mbele za watu. Umefunga, hautaki kudhihirisha mbele za watu ya kwamba mimi niko kwenye mfungo. Hiyo huwa inaleta nguvu sana na inaleta matokeo makubwa sana, kwa sababu ukifanya kujionyesha kwa wanadamu, Biblia inasema ni mnafiki. Kwa hiyo utakuwa kama unafanya unafiki mbele za Mungu. Right, kama utaweza kuyafanya mambo haya niliyokuambia kwa uaminifu kabisa, utakapofunga utakuwa na nguvu kubwa sana ya Mungu ndani yako. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unayoiona hapo chini ni ya kwangu, unaweza ukaichukua kwa ajili ya msaada wa maombi na maombezi. Kwa wewe ambao unahitaji msaada wa maombi na maombezi, unaweza ukachukua namba ya simu ukatuma neno niunge kwenye WhatsApp, utaunganishwa kwenye group zangu za maombi, madhabahu ya maombi. Itakuwa ni rahisi sana kukufikia na kukuhudumia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nashukuru kwa kushare video hii na kuacha ujumbe wako wa comment hapo. Amen.